Neno lake Mungu yeye alisema atampa Adamu wa kufanana naye. Wewe ni wangu, katuunganisha Mwenyezi. Wewe ni wangu katika ndoa takatifu. Wewe ni wangu, chaguo la moyo wangu. Tumeungana katika ndoa takatifu. Iyelele, aiye, iyelele, pendo lake Mungu lidumu ndani yetu. Iyelele, aiye, iyelele, pendo lake Mungu lidumu ndani.
Angaliaga na sindano kubwa.
Kwa ule dada mwingine mama umemvalisha hata kabla yangu wakati mimi ndo nimewahi.
Yupi?
Yule mule alio
Ya kwako ilikuwa inapigwa pasi. Sasa ungevaliaje shoga yangu?
Kwa sababu yule mama mimi kanikuta na ameniacha.
Ilikuwa inapigwa pasi. Tunga sasa, cheka, cheka.
Cheka kabisa. Cheka cheka. Huzuni ya nini?
Huzuni kuchelea kubaki peke yangu. Kazi unayo.
Ya kwako ilikuwa imenyooshwa. Lile dude ni kubwa, kunyoosha ni kazi. Tukaona ikinyooshwa jana ungeichukua ikiwa imejikunja tena. Umeelewa? Chekecha, usione uvivu. Achana na picha. Achia.
Na nitaweza kushinda wao kweli.
Nitaweza. Mimi siwezi. Mimi nalishona kabisa.
Bibi harusi ya Pecha umependeza.
Shika.
Nyama kavae.
Mwanangu njoo. Shika. Hapa hapa. Pande moja.
Niangalie mimi.
Unaenda kanisani moja kwa moja, si kuna nini?
Hamna kupiga picha.
Ah.
Kupiga picha sasa hivi. Kila tukakuda wakati kiatu
Nani?
Kitu kidude usikikuru, umesikia? Umesikia su? Umesikia ninachokwambia? Taratibu ile kikuru. Usikikuru. Mtajikunuma jike. Kwa kiuta ni mtajikunuma kwa muda.
Jamani,
Twendeni. Tunapitia wapi? Hatuwezi kupitia huko au tunapitia kule?
Kuna
Eh?
Halo, askofu yuko hapa anasikilizia. Yuko wapi mzee?
Nikathibitishe kwamba mimi nakupenda.
Nawakaribisheni sana, washangilie pamoja nanyi na rafiki zenu na ndugu zenu ambao wameandika katika kanisa hili leo. Pia mmepata bahati pia ninyi ya kushiriki pamoja na wana kikundi kinachoitwa Maridhiano, ambacho chenyewe ni kikundi cha Kanisa Katoliki chenye lengo kubwa la kuimarisha malezi ya familia na ndoa. Kwa hiyo wana Maridhiano wanawaona na watawahitaji mjiunge na kikundi chao cha Maridhiano ili muweze kuharakisha jitihada za mara moja za kuziokoa ndoa, kuiokoa malezi ya familia na watoto kwa ujumla. Kwa tunafurahi pia kuwa na wana Maridhiano katika misa hii, tukiwa tunaendelea na tafakari yetu. Najua mmefanya tafakari tangu asubuhi, mafungo na semina, na sasa tunahitimisha kwa misa takatifu ambayo Mungu ametugawia zawadi ya wanandoa wengi kiasi hiki. Tumshangilie Mungu. Niwaombe basi ninyi wenyewe wana Maridhiano ambao tayari mpo katika maisha haya, tuzidi kusali na kuwaombea hawa wanandoa, lakini na ninyi pateni nafasi ya kusali na kuwaombea wengine wengi ambao bado hawajachukua uamuzi huu kama wa kwenu. Uamuzi kama huu unahitaji kuthubutu katika maisha, na ninyi mmethubutu, na tunawaahidia neema na baraka kutoka kwa Mungu zitasafiri pamoja nanyi katika maisha yenu. Basi tukiwa na mawazo hayo na kuziombea ndoa zote, tuanze ibada hii takatifu kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Bwana, usikilize maombi yetu na uwatunze kwa wema wana wako hawa uliowaamuru wadumishe katika nyakati ubinadamu, ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, haifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautabakari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Neno la Bwana. Furahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Neno la Bwana.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mbalimbali, hasa zinazotokana na sakramenti katika kanisa. Sakramenti ni zawadi, sakramenti ni upendo, sakramenti ni nguvu ya kuishi imani yetu. Kila tunapopokea kuanzia ule ubatizo na sakramenti zingine, zinatuongezea matumaini, zinatuongezea nguvu, zinatuongezea baraka. Ndio maana kwa watu ambao wamekusudia kuishi pamoja wanahimizwa na kualikwa mara zote kuitafuta hii sakramenti ya ndoa, ili katika maisha yao Kristo awe katikati yao. Wanapoishi pasipo ndoa, kuna hatari kubwa ya kumruhusu mtu mwingine watatu kuwa katikati yao na anaweza akawavuruga. Sakramenti ya ndoa inawaalika ninyi ambao tayari mmeshafunga ndoa na ninyi ambao mnakusudia kuingia katika maisha ya ndoa hivi karibuni, kushuhudia upendo wenu kati ya watu. Tumesikia somo letu la kwanza lililotoka katika kitabu cha Mwanzo, limemalizia kwa kusema mwanaume na mwanamke Mungu aliwaumba. Sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Na kwa sababu hiyo, ninyi leo mmepokwa karama hiyo ya upendo, mmependana. Na nimekuwa nikiwaangalia kwa shauku kubwa kweli hapa. Unaweza kuwa mnapiga magoti, wengine wanashika mwenzako hapo, nyanyuana. Yaani kuona mmoja anamsaidia mwenzake anainuka. Sasa hii leo muda huu hapa mnanyanyuana hivi. Nataka kuona na kutamani kuwa kitendo hiko kiendelee mpaka mnapofika miaka 25 ya ndoa yenu, na kisikome hapo, kiendelee zaidi. Mwenzako anapoanguka, wewe jukumu lako ni kumnyanyua, kumuinua, kama mnavyofanya hapa sasa hivi hapa. Wengine tena mmebebeana na hayo manani, hizo shera hizo. Yaani unambeba mwenzako sababu ataanguka, ukimwachia Ujumbe huu unawahusu pia wana maridhiano ambao tuko ndani humu. Hivi tunakumbuka kubebeana shela sasa hivi wana maridhiano? Tunabebeana jamani? Tunabebeana au tushaacha? Yaani kuna wengine baada ya siku 10, 15 unakuta mwenzako pale amezidiwa na mambo fulani, hakuna habari naye. Akikuelewa umempata, asipokuelewa rudia tena. Huwezi kusema hivi kwa huyu hanielewi, ngoja nitafute sasa anayenielewa. Injili ya leo imesema hivi kuwa aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Mnaitwa kuungana hivyo. Na kabla ya huku nyuma hapo kidogo amesema hivi kuwa mwanaume atamwacha baba na mama yake, maanake atawaacha ndugu zake, na mama naye ataacha hivyo ndugu zake, baba na mama na ndugu, alafu hao wanakuja wanaungana hapa pamoja. Huo ndio muujiza ambao utafanyika muda mfupi kati yenu. Sasa hivi kila mmoja ana ndugu zake, ana rafiki zake, ana nani, lakini tukishawaunganisha biashara ya uhuru imeisha hapo. Ya kukimbia unakotaka haipo, kurudi nyumbani unakotaka haipo, inabidi urudi kwa wakati. Na hayo ndio malezi, hiyo ndio ndoa ilivyo. Ndoa inakufunga, na ndio maana tunasema jamani, tumekuja kufunga ndoa. Ikufunge na uhuru wako ambao umezoea kwenda kokote unakotaka na kurudi kokote unakotaka bila mtu kukuuliza wala kukuhoji. Hiyo ikufunge. Ikufunge kufanya chochote unachokitaka kwa sababu tu wewe uko huru. Inakufunga namna hiyo. Sasa hii ndiyo ndoa, na hiyo ndio ndoa ya Kanisa Katoliki ambayo haina kona, yenyewe imenyooka tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka sasa hivi imenyooka, iko hivyo. Kwa tunawaombea, tunawahitaji muishi katika ndoa. Katika ndoa sasa hivi kuna shida ya kukimbia matatizo, kukimbia shida. Yaani ukiona mwenzako ana mahangaiko na nini, unakimbia. Yaani hamwezi kuvumiliana tena, kwa sababu kama una vitu vya msingi katika maisha yenu, natumaini mmepata mafundisho ya kutosha kuwa ndoa inaundwa na upendo na uvumilivu, alafu na msamaha. Vitu vya msingi sana. Kwanza mpendane, lakini katika kupendana huko ndio hivyo, unakuta kuna mwingine kapeleka kikoba, mwingine amechukua mkopo sijui benki, unawatesa katika familia, lakini mvumiliane, msaidiane kubeba mizigo pamoja nao, na zaidi basi muwe na unyenyekevu, kila mmoja awe mnyenyekevu kwa mwenzake. Lakini tatizo tunaloona kuwa yakishaingia magonjwa, mwenzako anaugua anaugua anaugua, unasema hii ndoa labda nilikosea huko naacha. Msikimbie msalaba. Kunapotokea ugumu wowote katika maisha ya ndoa, hiyo ni dalili kubwa kuwa Kristo yuko ndani yenu, kwa sababu maisha ya Kristo ni msalaba. Na ndio maana siku yoyote tunapomuona Kristo tunamuona akiwa kwenye msalaba. Ni sehemu chache sana tunamkuta Kristo akiwa au kaburini au amefufuka hivi, lakini sehemu nyingi, hata rozari utaona ina msalaba na mimi ina msalaba mkubwa kabisa hapa ambao Yesu yuko juu yake. Kwa hiyo mahangaiko yanayokuja katika maisha yenu, jueni kuwa ni uwepo wa Mungu huo, na huo muupokee, huo muupende, huo muishi nao. Mpambane kutatua hayo matatizo mkiwa pamoja, na wala sio mkiwa tofauti. Jitahidini kuwa sehemu ya suluhisho la matatizo yenu kwanza, kabla ya kukimbia kusuluhishwa na watu wengine. Ila mkishindana nyinyi wenyewe, na ndio maana hilo benchi la Mungu wote hao ndio wa kuwaendea wa kwanza. Lakini kabla hamjafika huko kwetu, kwanza nendeni Yote kwa nguvu zote. Kwa hiyo msikimbie matatizo. Yesu anatualika, anasema wazi kuwa yeyote anayetaka kunifuata achukue msalaba wake anifuate. Msalaba wako wewe wa kwanza kabisa katika maisha yako ni mwenzako wewe. Huo ni msalaba wako. Leo mnapendana, nawaambia wazi, mnashikana mikono, mta nani, mtafika sehemu mkienda kwenye ukumbi, mtanyoshana, kila mmoja atamtumu mwenzake kwa namna inavyowezekana. Mnapendana kweli. Hali hiyo iendelee katika maisha yenu yote. Lakini pia pamoja na kupendana huko, sitaki kukudanganya kuwa mwenzako huyu unayefunga naye ndoa ndio msalaba wako. Huu ni msalaba wako, ubebe. Na msalaba huu ubebe kwa sababu na yeye mwenzako anabeba wa kwako. Yaani mnabebeana misalaba. Kwa jitahidini muiteni kilio huko kwingine kwingine, rudini kanisani. Pamoja na kuwa ni ukweli kuwa tutawapeni shahada za serikali, lakini rudini kwanza huku tuwaambie, tuone kuwa jambo lenu tunalifanya vipi. Tunapaswa kujiingiza katika swala la malezi, na kwa kweli wazazi wa nyakati zetu sasa hivi wameacha au hawataki tena kulea. Hawataki kulea kwa sababu zao binafsi. Mtoto akizaliwa anapelekwa kwa bibi ili wao waendelee na maisha yao, au kama wakina bibi tena wako mbali au unaona kule atahangaika, mtoto akizaliwa, yani tangu anapoanza tu anakunywa kunywa uji pale daycare, asubuhi mpaka jioni. Ukikutana naye tena, wewe kama umechelewa kurudi, huwezi kumuona tena mtoto, utamuona weekend. Akitoka hapo anaingia boarding school, shule za bweni. Nako huko ukionana naye wakati wa likizo huna muda naye, kwa sababu ili asikusumbue unamnunulia simu au unamwekea programu fulani kwenye TV za michezo mbalimbali. Kwa hiyo utakuta kuwa mtoto yuko busy ana michezo kwenye TV au kwenye simu, na ninyi mnaendelea na mambo yenu. Hakuna anayemsumbua mwingine. Kizazi kisichohitaji usumbufu. Mimi siwaombei hilo ninyi. Chukueni jukumu la kulea. Kati ya mambo mazito nitakayowauliza na uyajibu kwa kutumia akili kweli, utakuwa tayari kuwapokea watoto kama zawadi na kuwalea kama Mungu na kanisa linavyotaka? Ili ulijibu usinipapase, kwa sababu kama hauko tayari kufanya hivyo, basi tunasema hivi kuwa tumuombe Mungu hapa hapa ndoa yenu msizae watoto. Mungu awajalie muwe tasa, kwa sababu hamtaki kulea watoto. Lakini kama mnataka kulea watoto, mnataka watoto katika maisha yenu ya ndoa, ni muhimu sana kuwalea. Na mtoto alelewi na babu, mtoto alelewi na bibi, mtoto alelewi na bibi na babu. Wao walishalea watoto wao. Zamu ya kulea watoto ni ya kwetu sisi, na tuwalee kweli. Na mtoto analelewa na baba na mama. Na ndio maana Ili ziweze kudumu na ziweze kuleta mafanikio katika maisha. Ukiteleza kwa lolote utapata shida na mahangaiko makubwa, sababu mahangaiko mengine tunayaleta sisi wenyewe, labda kutokana na uvivu wetu ndani ya familia. Baba ukiwa mvivu ndani ya familia unategemea nini? Lazima mahitaji mengine yatafutwe nje, na yanatafutwaje sasa? Mama ukiwa mvivu ndani ya familia unategemea nini? Mambo mengine watafanya wengine, na kwa nini wafanye? Wewe uko wapi? Leo tunapotaka kuziunganisha hizi ndoa zote hizi saba tena kama sakramenti, sijui kwa nini zimekuja hivi, na hata sikujua mimi wakati naambiwa kuna ndoa, nikajua tu moja labda pia ndoa, kumbe saba kama sakramenti. Tupendane, muishi hiyo sakramenti. Yaani kwanza mmetafuta sakramenti ya ndoa, alafu ndani ya hiyo kuna sakramenti tena zingine. Tuimbe. Mtoto wake. Tuimbe. Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Sauti kama kweli mnaomba ubatizo. Mnawaombea nini katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi. Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mnafahamu wajibu huo? Ninyi wasimamizi, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami ninawatia ishara ya msalaba kwa ajili yenu. Tusimame wote.
Kwa fumbo.
Ndugu zangu, muombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie Wakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wazazi na wasimamizi wa watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya kutoka katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu, kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usipunguzike, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Tusimame. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na ahadi zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mwataka Jonathani na Godlove wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyoikiri sote sasa hivi pamoja nanyi. Jonathani, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Godlove, ninakubatiza kwa jina la Baba. Mungu Mwenyezi, sasa tunataka kuwapaka mafuta ya Krisma. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa vyombo vya Kristo, kuhani na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie waweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Basi tuwashangilie wahudumu wapya kutoka Jimbo. Mengine tutaendelea nayo baadaye. Waruhusu wakae, tuombe aliyekuja kwa ajili ya kuokolewa. Asnati Ephraim Kiliatuu, umeomba kwa hiari yako mwenyewe kupokewa katika ushirika kamili wa Kanisa Katoliki. Umefikia uamuzi huo baada ya kuwaza sana, ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Agnes nakupokea wewe.
Mimi Josephine nakupokea wewe Alfred uwe mume wangu wa ndoa. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Revocatus Robert nakupokea Dativa Michael uwe mke wangu wa ndoa. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumuombe tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila usafi, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Ee Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana.
Sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni wakati wa kukomunika. Watakomunika wale Wakristo wa Katoliki tena waliojiandaa. Karibuni sana.
Tuombe. Ee Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu wa mkate mmoja na kikombe kimoja, wajalie wawe moyo.